السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الوفا، أما بعد. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. معشر الإخوة، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Jumatatu ya leo kutujalia kutana katika kikao hiki. Dakika za leo tutakumbushana kuhusu uqubatu sayiat. Uqubatu sayiat ni mateso au adhabu ambazo anazipata mwanadamu kwa kufanya madhambi. Yatakana tujue kwamba adhanbu la yakhlu min uqubatin albatta, dhambi lolote lile halikosi adhabu. Dhambi unapolifanya ni lazima natija ya lile dhambi ipatikane. Dalili ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Shura aya 30, anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kila linalowasibu nyinyi wanadamu, ima ni balaa imewafika, dhiki au shida katika maisha yenu, basi ujue lile limekufika kwa sababu ya madhambi mlioyachuma kwa mikono yenu. Wayafu an kathir, na mengi Mwenyezi Mungu anayasamehe. Aya hii inatuonyesha kwamba mwanadamu kila anapofanya dhambi, basi lile dhambi husababisha maafa katika maisha yake, iwe ni kubwa au dogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile kuthibitisha haya maneno ameeleza katika hadithi, anasema Muislamu hafikwi na lolote lile, iwe ni ugonjwa, iwe ni dhiki, taabu ambayo inampata katika maisha yake, makero, hamu katika maisha yake, ila hata anapochomwa na mwiba katika unyayo wake, Mtume anasema huttat min khataya, huwa ni dhambi linafutwa katika yale aliyoyafanya. Katika hii hadithi Mtume anakuonyesha kwamba wewe unapotembea umekungua, ima ukucha umetoka au umehisi maumivu mguu wako, ama katika kutembea kwako umegonga jiwe njiani, basi yale maumivu unayoyasikia ni dhambi fulani ambalo Mwenyezi Mungu alilifuta kwa maumivu yale uliyoyahisi pale. Hata baadhi ya ulama wanasema la tafutu ahadan salatu aljamaati illa bidhanb, hakuna anayepitwa na sala ya jamaa ila huwa ni sababu ya dhambi alilolifanya. Kwa hivyo dhambi lile limesababisha ukuba, adhabu yake ni kwamba unapitwa na ile sala ya jamaa. Kwa hivyo nataka tuelewe sana kwamba kila tunalolifanya linasababisha mengi katika yale ambayo yanayotusibu katika maisha yetu. Na ulama wameeleza baadhi ya uqubat ambazo humfika mwanadamu kwa madhambi anayoyafanya. Wameeleza mambo mengi, lakini tutaje baadhi yake. Moja katika hayo, hirmanul ilm. Mtu anapomaasi Allah subhanahu wa ta'ala, anapofanya dhambi, moja katika ukuba, adhabu ambayo Mwenyezi Mungu huchukua, humnyima ilmu ambayo angekuwa nayo, ufahamu ambao angekuwa nao. Mwenyezi Mungu humnyang'anya maarifa.
ambayo angelikuwa nayo mwanadamu yule. Anasema Allah katika surati al-Baqara, wattaqullah wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu na Allah atawafunza mengi. Yani ilmu hupatikana kwa ucha Mungu. Kinyume chake mtu anapomaasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu humnyima ilmu. Katika surati al-Anfal Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi mlioamini pale mtakapomcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lakum furqanan, Mwenyezi Mungu atawapa akili pana, atawapa maarifa, atawapa ilmu. Furqanan nurun yufarriqu bihi baina alhaqqi wal batil. Ulama wanasema furqan ni nur ambayo nuru ile hupambanua baina batil, akajua hii ni haki na hii ni batil. Nuru hii ni ilmu. Mwenyezi Mungu anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, moja katika yale ambayo humpa humjaza ufahamu, akaipanua akili yake kujua halali na haramu, kujua haki na batil. Imam Shafi'i rahimahullah jalasa yawman ila al-Imam Malik fa'ujiba bihi. Siku moja Imam Shafi'i amekaa mbele ya Imam Malik radhiallahu anhu, ambaye alikuwa mwalimu wake katika wale waliomfunza. Imam Malik baada ya kukaa na Imam Shafi'i alimuona ni kijana mzuri ajabu, alipendezwa na Imam Shafi'i, akili yake, maarifa alionayo. Akamwambia, inna Allaha qadhafa fi qalbika nuran fala tutfi'uhu bidhulmati al-ma'siyah. Ya Shafi'i, Mwenyezi Mungu amekupa nuru katika moyo wako, usisubutu kuizima hii nuru kwa giza la maasiya. Wasia wa Imamu Malik wa Imamu Shafi'i, anamwambia mimi nimeona Allah subhanahu wa ta'ala moyo wako ameujaza nuru, kwa hivyo ichunge hii nuru, usizime kwa giza la maasiya. Imamu Shafi'i katika safari zake kwenda kusoma kwa shekhe wake Waki' ibn al-Jarrah, siku moja yuko njiani anakwenda kwa shekhe wake, nadhara ila ka'b imra'a, yasemekana aliangalia kisigino cha mwanamke, amepishana naye njiani. Imam Shafi'i alipofika kwa Waki' ibn al-Jarrah, amekaa kusoma baadhi ya masala aliyohifadhi, nasiya wa ta'athara hifdhuhu. Imam Shafi'i alisahau yale masala aliyohifadhi, akavurugikia, amevurugikwa, akili yake imevurugika, amechanganyikiwa, hajui kupanga yale masala aliyohifadhi, jambo ambalo halijawahi kutokea. Waliomfahamu Imam Shafi'i wanasema kana yadau yadahu ala safhati almuqabila lialla yakhtalita hifdhuhu. Imam Shafi'i alikuwa akihifadhi, anaziba ile kurasa ya pili kwa mkono mwingine ili asichanganye ile hifdhi ya yale masala. Alikuwa na dhakaa, kuna akili bongo safi sana. Ajabu siku hiyo Imam Shafi'i yale masala aliyohifadhi, kila akijaribu hakumbuki, amepoteza kabisa hifdhi yake. Akalalamika kwa mwalimu wake Waki' ibn al-Jarrah. Waki' ibn al-Jarrah akasisitiza ule wasia wa Imamu Malik aliyomwambia, na hawakuwa pamoja, wala hajui kwamba Imamu Malik alimuhusia nini Shafi'i, lakini neno alilolisema ikawa amesisitiza lile lile la Imamu Malik. Imamu Shafi'i haya maneno akayachukua vizuri mpaka akaandika shairi asema: shakautu ila Waki'in su'a hifdhi faarshadani ila tarki al-maasi. Shakautu ila Waki'in su'a hifdhi, nimeshtakia kwa mwalimu wangu su'a hifdhi, Kuvurugika hifadhi yangu, yani kuharibikiwa nguvu ya akili ilivyokuwa ikihifadhi. Na Waki arshadani bi anna al-ilma nurun min Allah, akanielekeza kwamba ilmu ni nuru inayotoka kwa Allah, wa nuru llahi la yuhda liasi, na nuru ya Mwenyezi Mungu hawezi pewa mtu ambaye ni asi. Kwa hivyo hapa tunaona ukuba, adhabu au mateso ya dhambi aliyoyapata Shafi'i, tena si dhambi kubwa hivyo. Imam Shafi'i kwa bahati mbaya aliangalia kisigino cha yule mwanamke inavyosemekana, lakini hilo limetosha kumletea maafa Imam Shafi'i. Je, yule ambaye atafanya zina au atakwenda kulewa au atakula haramu, unatarajia kwamba maafa yatakuwa kiasi gani? Kwa hivyo kila dhambi lina nuksi na maafa katika maisha ya mwanadamu. Hata bwana mmoja anasema mtu anaweza akahifadhi Qur'ani kisha baadaye akasahau zile sura alizozihifadhi, sababu itakuwa ni dhambi alilolifanya. Kwa hivyo adhabu ya kwanza ambayo ulama wanaeleza hutokea mtu anapofanya maasi, hirmanul ilm. Alafu lingine wahshatun fil qalb, unapofanya dhambi kadri yale maasi unavyoendelea nayo huja ukafikia mahali moyo wako unakufa, unakuwa na wahsha. Maana yake yani ule moyo huwa hauna ladha tena ya lolote ambalo ni zuri utakalolifanya. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ameeleza katika kitabu chake Ighathatul Lahfan, anasema min alamati sihhati alqalbi alla yaftura an dhikri rabbih wa alla yas'ama min khidmatihi wala biman yadulluhu alayhi. Dalili ya kuwa moyo wa mtu uko hai ni kuwa hachoki kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, la yaftur, huwa ni mwingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu na huwa na raha anapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, huona ladha kila anapomtaja Mwenyezi Mungu. Na dalili nyingine, hachoki katika kumhudumia Allah subhanahu wa ta'ala, la yasamu min khidmatihi, kazi yoyote ya Allah anaifanya akiwa na nishati nayo. Jambo la Mwenyezi Mungu hulifanya akiwa na raha kweli kweli, na huwa kila mara anatamani kulifanya jambo lile, na kisha huwa hakai mbali na yule anayemjulisha njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wake huwa na mapenzi na yule ambaye anamtajia Mwenyezi Mungu, anamweleza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwelekeza katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yule anayemaasi Mwenyezi Mungu hupata wahsha, ule moyo huchukia, husinywa na ibada, huchoka haraka na jambo la kheri. Mathalan, utamwona anapofanya shughuli yoyote, shughuli zake huzifanya zile shughuli kwa hamu kubwa, lakini mathalan ameamua asome Qur'an, anaposoma sahfa moja tu, kurasa moja, anasinzia, ile hamu ya kusoma Qur'an inaisha. Anaweza akakaa mahali barazani akazungumza masaa mawili, lakini anapokaa mahali yanazungumza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usingizi unamchukua, anasinywa na yale maneno kuyasikiza, na anakumbuka jambo lingine lililo muhimu kwake, anavaa viatu na kwenda zake. Hii ni dalili ya kwamba ule moyo hauna tena uhai, ule moyo hauna raha na kila ambalo lafungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni natija ya maasi, mtu anapomaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona hata mtu huwa mvivu katika sala, ile sala humkera na inachukua dakika kidogo sana. Anaweza akafanya kazi ngumu ya saa nzima, lakini rakaa mbili kuzisali inakuwa ni mzigo kwake, atajivuta katika ile ibada. Jambo lingine ambalo ulama wamelieleza katika uqubati sayiat, qillatu tawfiq. Kila unavyomaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi moja ambalo wewe utakosa ni kukosa tawfiq.
Tawfiq yani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuwekea ufanisi katika mambo yako, yani kufaulu katika mambo yako, kufanikiwa katika mambo ya mwanadamu anayoyapanga. Laisa bidhaka wa laisa bil akhdhi bil asbab, haiendi kwa akili werevu, wala kwamba wewe una sababu za kutosha kufanya lile jambo. La, kufanikiwa lile jambo ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akuwekee msaada wake na nguvu yake, linakuwa rahisi lile jambo, lepesi kabisa. Na taufiki hupatikana wakati yule mja yuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana hamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapojaliwa kupata taufiki, basi umepewa kheri nyingi sana. Taufiki kila mmoja ni jambo ambalo analiomba. Hata manabii walikuwa wakiomba taufiki katika shughuli zao. Nabii Shuaib aliomba taufiki kwa Allah katika da'wa zake, wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati At-Talaq anasema nini? Nani ambaye humpa tawfik katika mambo yake? Anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu humfanyia wepesi katika mambo yake. Lakini kinyume na hivyo, utaona atakwenda kila anapobisha ule mlango atakuta umefungwa, kila analolipanga haliwi. Sababu zipo za kwamba yeye afanikiwe, lakini mambo yanageuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa msaada wake na nguvu yake kwa mja huyu kwa sababu yale maasi ambayo anayoyafanya. Alafu lingine ambalo ulama wamelieleza, mahqul baraka. Moja katika maafa ya maasia ni kufutwa baraka. Mwenyezi Mungu anaondoa baraka katika umri wako, anaondoa baraka katika maisha yako, katika jambo lako, katika kila unalolifanya halina baraka. Na neno albaraka, ulama wa lugha wanasema maakhudhatun min baraka albair. Baraka ni neno limechukuliwa kutokana na lugha pale ngamia anapopiga magoti. Ngamia ikiwa amefika anapokwenda, sasa ameamua kwamba ndio mwisho wa safari, anapiga magoti, anatulia pale, sema baraka albair. Sasa maana ya baraka yani ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hummiminia kheri mja wake, na kheri ile yathbutu fihi wala yufariquhu, zile kheri zinabaki daima kwake, zile kheri zinadumu kwake, bali huzidi kila wakati. Ndio maana ya baraka. Na maana ya baraka vile vile ni kwamba mwanadamu anaweza akafanya jambo dogo sana na tija yake ikawa kubwa kweli kweli, kitu ambacho kinatoa yani, mathalan tuseme mtu amelima shamba ekari moja, lakini kile alichovuna katika ile eka moja ni kama amevuna katika eka tatu. Sasa ile ni baraka, ile eka moja imetoa mazao mengi zaidi ya kiwango cha kawaida. Sasa hii ziada huwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka pale, amebariki. Na baraka haipatikani kwa mwingine ila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye anayebariki, kwa sababu kheri zinatoka kwake. Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabarak, maana neno hili ay kathura khairuhu wa dama mulkuhu. Maana ya tabaraka yani Mwenyezi Mungu kheri zake ni nyingi kweli kweli, na ufalme wake ni wa kudumu, hauna mwisho. Kwa hivyo kheri zinatoka kwa Allah, na Allah ndiye anayembariki mja wake. Angalia mfano mzuri wa baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi umrun laysa bitawil, Umri wa Mtume ulikuwa mfupi sana. Alipopewa utume ana miaka 40. Kwa hivyo akiwa ni nabii ameishi miaka 23. Alifanya da'wa miaka 13 akiwa Makka, miaka 10 akiwa Madina. Lakini angalia baraka katika umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, miaka hiyo 23 aliweza kufanya mageuzi ulimwengu huu, a'zama taghyir fi hayati albashariya, mageuzi ambayo hawezi mwingine kuyafanya katika ulimwengu wa wanadamu. Uislamu umefika kila mahali, watu wamefunikwa na nuru ya Uislamu, na Mtume hata hakuwafikia kule waliko, wala hakutoka kuzunguka ulimwengu, alitoka Maka kwenda Madina. Lakini da'wa yake, umri mfupi kama huu, Mwenyezi Mungu aliwekea baraka, Uislamu ikawa ni nuru imeangaza dunia mzima. Kwa hivyo hapa katika umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumeonekana baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik sahaba anaitwa Saad bin Muadh. Saad bin Muadh aslama wa umruhu 30 sana, alislimu na umri 30, wa mata wa umruhu 36 sana, alikufa na umri wa miaka 36. Kwa hivyo baada ya kuslimu aliishi miaka 6. Miaka 6 ndio aliishi ndani ya Uislamu. Lakini ihtazza arshu arrahmani bimauti. Angalia ajabu huyo sahaba, miaka 6 aliyoishi ndani ya Uislamu peke yake, arshi ya Mwenyezi Mungu ilitingishika kwa kifo cha Saad. Unafikiria kwamba huyu mtu alifanya nini? Alikuwa na uhai wa aina gani? Ni mambo gani alikuwa nayo? Kwa muda wa miaka 6 alipokufa, arshi ya Allah imetingishika kwa mauti Saad. Janaza yake imesindikizwa na malaika wengi kweli kweli, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam inasemekana alikuwa akionekana anatembea na shida, kama ambaye anatafuta mahali pa kukanyaga. Alipoulizwa anasema, mimi nilikuwa naona malaika wengi walivyokuja kusindikiza janaza ya Saad, kawa natafuta sehemu ya kukanyaga kwa nyayo zangu. Kwa hivyo umri wa Saad miaka 6 ulikuwa ni umri mubarak. Imam al-Bukhari aliweza kukusanya hadithi nyingi, jamaa 100,000 hadithi sahih, alikusanya hadithi 100,000 ambazo zote ni hadithi sahihi. Umri alioishi ni miaka 65. Umri, baadhi yao wanasema ameishi miaka 56. Umri huu mdogo aliweza kukusanya hadithi nyingi kweli kweli, kuzitafuta zile hadithi, na kila hadithi ni sahihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliubariki umri wa huyu bwana al-Imam al-Bukhari kwa sababu ya ucha Mungu aliokuwa nao, alifanya kazi kubwa katika ulimwengu kwa muda mfupi sana. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo lau tutakuwa sisi hatutamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni maafa ambayo kila mmoja yatampata katika maisha yake. Ziko adhabu nyingi, kila unapomuasi Mwenyezi Mungu unakutana na maafa haya. Na mwanadamu huona kwamba ni watu pengine wanamwendea mbio, kama dhana za wanadamu. Mtu anapoharibikiwa maisha yake anasema kuna watu wamemkalia vibaya, watu wanamwendea mbio. Mwingine huchanganyikiwa akienda hata kwa waganga kabisa. Lakini itakana urudi kwa nafsi yako, nini ulichoharibu, umekosea wapi? Bila shaka ni nafsi yako. Allah anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Usimwangalie mwanadamu mwenzako, la, jirudie nafsi yako. Fikira ndio machache ambayo leo tumeafikiwa kuyazungumza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam,
Pengine kuna swali labda, kama hakuna tuombe dua. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam.